God. Niangalilie kitabu cha Danieli kidogo pale, iongee tu kidogo alafu nitakuwa ninamalizia. Daniel chapter number what? Daniel chapter 2 verse 20. Alafu utaniangalia Ecclesiastes Mutavanya 3:1 pale anaongelelea nyakati ni mingi, nataka kuguzia hizo mbili tu, alafu nitaongelelea anointing tatu, alafu kutoka pale nitakuwa namaliza. Simsaidie na kipaza sauti kidogo.
Danieli
2 verse 20 to 22.
20 anasema, Danieli akajibu
Danieli akajibu akasema namna gani?
akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele
Na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza
kwa kuwa hekima na uweza ni zake.
ni zake. Yeye hubadili majira na nyakati
Sasa ni yeye ubadili majira na nini na nyakati,
na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme,
huondoa wafalme wengine, huondoa viongozi fulani, na pengine anakwenda anaweka wengine.
Huwapa hekima wenye hekima,
Huwapa hekima wenye hekima.
Huwapa wenye ufahamu maarifa.
Baba, bariki neno lako. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mimi nataka tu dakika chache hapa kwa Lilian niongelelee nyakati, majira, maana majira huja na majira yanapita. Jina la Yesu lipewe sifa. Na Danieli anasema ya kwamba kuna majira yatakuja, kutaingia wafalme na wafalme wengine wataondolewa. Kutakuja serikali moja, ingine itaondoka. Jina la Yesu lipewe sifa. So what you need to understand in this life ni uangalie na ujue unatembea na majira ya aina gani. Bwana asifiwe sana. Maana wengine wanatembea majira yale wanatembea nayo, utapata we are already on winter time, utawapata wako kule kwa summer. Na nikaelewa na kitu moja nilipokuwa nimekaa hiyo miaka na Lilian, nikaelewa kuna majira anaangaliaga, anaona hii ni majira ya maendeleo, hii ni majira ya kufanya kitu fulani. Number one, the prayer that I can offer unto thee my people ni uelewe ni season ya aina gani unayofanya. Bwana asifiwe sana. Na uelewe majira, hata gospel iko hivyo, uelewe ni majira gani unahubiri gospel, unahubiri gospel ya aina gani na wakati upi. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunapokwenda pale nitaingiza nikueleze kuhusu anointing ya kwanza katika maisha ya mwanadamu, inaitangwa anointing ya kuanzisha ama starting anointing ama pioneering anointing. Katika ukijaribu kukemea ai hende ya tikilo haidhi mwana mita tangua sema sio mimi. Bwana asifiwe sana. Yaani unapata kuna roho ya maombi ndani yako inaweza ikakusaidia, lakini Peter mwambie waemee mtwe
Na watu wa Madina.
Madina inakuonyesha vile mnataabika, vile maisha yako. Mimi nataka Bwana na akusaidie uonange vile unaweza ukapenya, vile unaweza ukaenda katika maisha haya, usiishi mahali pamoja.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
If I'm talking, sema apostle, you are talking.
Apostle, you are talking.
If I'm talking nonsense, sema nonsense. Pigia Yesu makofi mazuri, lakini unapata nonsense sio mingi sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo mimi nimekuja kukuombea neema moja, maana katika dunia hili kila mtu alipokuwa katika tumbo la mama yake kuna kitu fulani kilichowekwa katika anga yake. Ninakuombea Bwana akusaidie, Bwana atembee na wewe, kile utakachoanzisha Lilian na wale wengine walioingia hapa kikafaulu katika jina la Yesu. Sio kwamba hatuna baraka, baraka tunazo, lakini unapatanga kuna mashetani, kuna gadi makazari ya gaganosha valaduru irina. Hiyo itatafsiria siku ingine. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha kuna monitoring, watu wanakumonita unapoondoka, unapochomoka, unapata umezingirwa na mashetani, umezingirwa na watu wa urogi, na tunapowakamata unaanza kusema wewe bonza unaongeleleanga ulogi, ulogi na itangu ulogi na itangwa urogi. Najua watu wanajifanyanga hakuna urogi, ndio hata hawajui Kiswahili.
Wanadamu ni kuanza kusema vakwitũ vai mundu wao kilai, vakwitũ vai mundu wao twangali, vakwitũ vai mundu wao wakaploti. Utakuwa wa kwanza. You break the altar in your father's house in the name of Jesus Christ, na maisha yako ikafaulu na ikapenye katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Beba baraka na wewe unakabokado mazadi orelina, ile neema tutaachilia hapa ya mambo yale utakayoanzisha, I can prophesy, hautakwenda kusimamishwa tena katika jina la Yesu Kristo. Ufanye kitu watu waongee. Ebyando aika kindu andu makazia nimuonie mwana usu wimbado ukaiwa manu nunga we numwona neza numwelewa wewe mataneza kwa siuma nanu neza kwika kindu mwinata iwe manza mbesa manza cho wewe andu matozungumuza yu wewe ni mwana akadugu umeona vile saa hizi anatembea, alafu mimi ni mchungaji ako na maringo hana, nimebarikiwa.
Amen. Besa.
Sema amen.
Amen.
Na hata kama sijabarikiwa sana nimebarikiwa. Sema amen.
Amen.
Maana hii maisha ukionyesha watu wa dunia ndio makoga valungu ndaikalathi na yake mwana angi wa ikalathi na yenu mwenye hata iwe. Leo Bwana akusaidie, Bwana akuinue. Chochote utakachoanzisha usiangalie sauti, sauti ni mingi zinapoitana. Kwanza vyangimo kunanga makanga twende Kitui 50-50, twende Machakos 300, vyangimo kuina masoni maende. Yaani wewe ukisikiza hizo, listen the voice of God alone, na Mungu atakusaidia katika maisha yako.
Hallelujah.
Hii dunia usiwahi amini mwanadamu. Mimi naambianga watu hivyo, mwanadamu anaweza akakuacha, anaweza akakusaliti, pasta wako anaweza akakuondokea, lakini kama utaamini mbingu, utaamini Mungu aliyeanzisha na wewe, I can prophesy, atakusaidia hata wakati wa mateso na mahangaiko, na utakamilisha salama katika jina la Yesu. Sema amen. Kuona kitoo, wanaona kitoo. Jina la Yesu lipewe sifa. Akamsaidia, akamwambia Isa, wanapokwenda kutafuta, njoo nikushonelee manyoya, njoo nikukadoma kazani, uwe na uwezo wa kupokea baraka. Ando mengi mavitu kadizi wangu hata iwe si kwamba hukuzaliwa ukiwa na uwezo wa kubarikiwa, ukiwa na roho ya kubarikiwa, lakini unapata ulipitanishiwa baraka, yani waikiwa vitu ukanizwa wayo ndo unawiva wika ukafaulu katika maisha mako. Leo Bwana na awasaidie watoto wangu, chochote utakachofanya Bwana na akusaidie, kusije kukawa na diversion spirit in your life in the name of Jesus. Sema amen.
Amen.
Yani andu ma muzika to ni nungaenda utethia mundu makaikana kiburia ni utethia mundu. Unajua kwa nini watu wengi wa nyumbani ni mashix walahali wala kada masiza zaila sana vile sana maana wako na madharau. Kuna mtu unaweza kuwa mamii, unaweza ukasaidia pale, lakini ona une wa mukanga une wa mwana nganya. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu akuinue mpaka watu wajue kuna kitu kiko ndani yako. Bwana akubariki mpaka wakutafute, waseme hakika for sure huyu mtu nimeona Mungu wake, nimeona mkono wake katika jina la Yesu. Ya kainda
Ngai ndailye ta mundu notila kivuthya.
hatila kivuthia chagu ni chabikaba Bwana nimwonie inyandithia nimumwonie we nomboiye mutu uyo ni mesa ukomo usine thina mwina hata iwe wamina kuthua no makwasya wonie we nonie kathomba takakoniwe kachala takathiukithio ti mana we no.
Maimu mavika muthya. Yes.
Lazima mwanadamu aongee. Kwa hivyo wewe ninakuombea ubarikiwe, waongee, waongee, usiku watalala.
Yes.
Am I talking?
Hallelujah.
Wataongea tu mheshimiwa, lazima waongee. Utetheti andu neo makanena mwona mwana ucio taumazia pesa isupa wewe yuna ndeki vilani ayuko kwa kivila, kwa Kiswahili sanifu kivila ni kivila, yani ayuko kwa.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikuinue, mimi nataka nikusaidie. Watu walirogwa andu ima akinangi wizando anaanza. Hakuna watu wanataka ukisonga, walifungwa na kamba, wanazungukanga mahali pamoja. Wewe achana na watoto nikusaidie, ndo kwa ukile moko madhia. Mwina hata iwe unapatanga maisha ile iko. Kulikujanga engineer mwingine amefanya civil engineering.
Na huyo jamaa mateso ile ako nayo kanisani, kazee kauna kaandikwa ndandika ile nikavutwa, yani unapata ile gemakusha kavaladia nikakapiga pawa kaka kubanakuya kaukela kamanzi. Unajua wanasemanga ati nyinyi mnadanganya watu, bwana matajiri hawatoleangi mapepo, si mapepo ni mapepo eh? Bwana asifiwe sana. Kuja wewe nikung'oe ama ukuje uone vile tuna wengine wanakujanga kwa ofisi tunawaambia mbili kwa sauti ng'oa. Huo kama lako ni masatani wewe inata iwe. Unajua wanakujanga wamejificha wasionekane. Waza hiyo masatani yako unaombanga. Bwana asifiwe sana. Mimi nakuombea leo maisha yako ibadilike katika jina la Yesu, na kile ulianzisha, may the Lord God help you to maintain it. Maana usipo maintain wataivuta, lakini neema niliyopewa inaweza nikakusaidia.
Yes.
Galioni ukumaintain sio kila hizo makazi ana asa to imona neza. By anointing, sema anointing.
Anointing.
Sema anointing.
Anointing is the power that brings the difference.
It is the power that brings the difference. Wamama semeni anointing.
Anointing.
It is the power that brings the difference.
Is the power that brings the
Haki hawa wamama wanajua kizungu. Wapigieni makofi mazuri. Yaani maneno kila chakula England. Haleluya. Ina uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha yako. Hakuna mahali uliandikiwa eti kwenye ndio mkiolewa mnarudi nyumbani, nyinyi ndio hamuendeshangi gari, nyinyi. Hiyo ni maroho waliandika wakawawekea lebo. Ninaomba tuvunje hiyo barrier walioweka kwa anga yako. We break it in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, na maisha yako ikapenye katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii nikawa na mzee mmoja anaitwa Apostle Muzidi akanipea roho fulani. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuwa naingia Serena, ina akia. Huyu nywa kikombe cha shilingi maana mwanza wale hamjui huko kikombe moja ni 700. Ilikuwa huko last week eh? Na ni kikombe, alafu unajua nyinyi Wakamba tuko na ushamba mingi. Eh? Amalizia, si ndio? Unajua kaoshipu kaune ka kuvoya ndo wa keki wa miano. Mwina hata iwe. Unajua Wakamba unawekeangwa kakombe ikiwa hapa ikiwa haijajaa kabisa. Halafu haupazi kukunywa nusu ya kamba, ai ni maana monza makwa na wiko nanga. Wewe utatutia aibu na nitakufukuza. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sasa mimi nakuombea ukibarikiwa ukienda unakaa hata kama una pesa ingine enda uwekewe na ukae vizuri kama mtu akona na ukae pale kuna swimming pool. Sema amen. Unakunywa tu pole pole masaa mbili. Mimi hata iwe. Ya kwanza niliendanga tu nikakunywa pole pole naangalia wale, naangalia wazungu. Bwana asifiwe sana. Nakunywa pole. Mimi nataka mupate roho ya kubarikiwa. Sema amen. Ke neema ya kumalizia. Kuna watu wanaanzanga vizuri, wanakuja wana maintain mambo, lakini wakati wa finishing au imaikuone hapo. Nimekuja kama nabii wa Bwana, nimekuja kama mtume.
Yes.
Kile utaanzisha inaitangwa season of God's intervention, ni ya Mungu kuingilia. Kile kilikwama kwako, nimekuja kusema Bwana ataingilia. Nimekuja kusema Bwana ataingilia. Ninasema Bwana ataingilia.
Amen.
Ninasema Bwana ataingilia.
Yes.
Simama useme nimepokea hiyo. Pigia Yesu makofi. Simama kwa
Lakini tazama kwa tazama wakuone wewe unifinyange Yesu nifinya nifanye wewe unifinya finyange nifinya nifanye kama
Nifinyange, nifinyange. Naumia sana sana, naumia sana Baba, naumia sana sana, naumia sana.
Nataka kufanya kitu kimoja, nataka kufanya ibada kidogo, sio single, punguza kidogo. Punguza hiyo single. Nataka kufanya ibada moja tu, nifanyie Lilian ya maombi na mama yake, na pengine kama kuna siblings, niwaanoindie hii mchanga iwakubali. Mimi nilisema hii dunia nitajengea Mungu ngorofa na nitajenga hata yangu niinue vile ninataka. Hakuna mtu amekulimit katika hii maisha, lakini hii mchanga iko na malaana mingi, inaweza ikakulimit. Na nikunyamazishie masauti ya kijiji ile inaongeanga. Nilikuwa na service, nilikuwa naita silencing the village shout. Kuna sauti hata uende Nairobi ile, uende Mombasa ile, uende wapi, bado zile sauti zitakuwa zinakuita, ama zikuite kwa ndoto, zikuite mahali popote pale, zikuambie rudi nyumbani. Wengine ni warogi na wameadvance katika ulimwengu wa giza, wanaitangwa necromancers. Wengine wanaamshanga wavu, wanatumia maroho, wanaapia kwa anga yako. Maimekishionoka kwara kawila kaimina meyile no katilidwe. Ni spirit, lakini unauweza. Maana nilikuwa naeleza watu kanisani, kuna level za mashetani. Unaanzanga, kuna wale mashetani tu wa kawaida, kuna wengine wanaitangwa principalities, zinakuwa mashetani 4. Ephesians 4, 4, 64, 4, 13, 6, 6:11 pale anasema we roar against principalities. Wakiona uko na Mungu wataenda. Wengine wanaitangwa powers, wanakuanga mashetani 8, wana uwezo wa kukuangusha katika maisha yako. Jeremiah 22:29. Oh, ardhi, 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 ama mchanga, ama ninji, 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 hautafaulu, hautapata watoto, na chochote utakachofanya hakitawahi faulu. So we need men and women of God who has power and authority to nullify. Waongee na hiyo mchanga, waseme kila neno lililoandikwa, maana hii mchanga ina masikio, inaweza ikakusikia na ikakuachilia maisha yako ikafaulu. Sema amen.
Amen.
Mimi nahubiriki gospel ya deliverance, watu waokoke waende mbinguni na wafunguliwe wakaone Mungu. Furaha yangu ni watu wakimuona Mungu. Hiyo ingine utaombewa na wachungaji wale wengine, maana Ephesians 4:11 anasema akaita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, akaita wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ako na category. Ndio gamakasa wala shisha dina. Na mimi nataka uko na kitu ya ina kindu kianga iwe. Wewe langa mazatani na uko ona ngai. Hapa kwako na kutabiria siku moja. Hapa kuikaonekana kakutasimama gari hapa na si moja kwako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Time is coming. It is not over until Mungu amalize kile kitu.
Yes.
Nipe tu dakika mbili, inafanya itabeba miaka yote kubariki hii familia
Amen.
na maisha itabadilika. It is possible with God. Whatever he started, ataikamilisha. Anasema Philippians 1:6, aliloanzisha ni mwaminifu kukamilisha. Nataka maisha ya familia yako Bwana akaikiririre. Baba, katika josha ni mikono hapa tu, tunaombea mchanga hii ikakubali familia hii. Kila roho ya urogi katika maeneo hii ya Kasokolo inatembeanga. Waovu wale wanatembea, wengine wanaenda na uteo usiku na mchana. Tunawakamata mateka kwa uwezo by the authority and dominion that you have imparted unto me, O Lord God, by the apostolic grace. Every wizard and the sorcerers has been operating against this area, against this city. In the name of Jesus Christ, we arrest them by the mighty power. Every evil monitoring, they have been monitoring this city. In the name of Jesus Christ, we declare and decree mene mene tekeo perisha, ya kwamba ufalme wao unakwenda kufika, unaenda kufika mwisho, na mji huu ukakuone, mji huu ukakombolewe katika jina la Yesu. Watu wakaolewe, wakaoleke, wakapate kazi na wakamaintain in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Every wickedness, household wickedness, I break them now in the name of Jesus Christ, even the Son of the living God. My God and my Father, you Makado makagamaladia riakakavalo shakadirazakadorira, ya kwamba mchanga huu ukakubali familia hii, ukakubali watoto. Nimekamata roho ya maajali, roho ya kuonewa, roho ya kujilipiza kisasi, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Yes.
Basi mchanga hii ninaiongelesha ikatii watu hawa, in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Leta mikono mami nawa kabisa dhamba undula ambao yangima kionzo chonzo kaika kikaila, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Shika kamchanga kidogo, ni ukihivyo tu kwa mkono yako kadogo tu, ukionzike lao ikaethia biashara ngwathi usikae chini, shika tu na kadogo tu, kadogo tu niongeleshe. Biashara yote unafanya honzo na ukoka biashara ni waku sioni onenga authority nye ni neema yaku tao yukamu kichabu atengwa hizo ni omu ya omwe ni mautau na msiniseme. Unajua hiyo inanga evidence kule kwa serikali. Bwana asifiwe sana. Hiyo napiganga alafu wakiniuliza wangu wangu ngazi ndikwese. Sema amen. Nataka anaye kukula hiyo mchanga, anayekula biashara pesa zako tumotoasi aliwe no moto nai, alafu tutaenda mazishi tuna tukae kule nyuma tuimbe na wengine, ila so wangai wibu Bwana ivinda ya lela ona kocha kwa imune na uketa. Bwana asifiwe sana. Ukiwa umenyama, nataka hiyo mchanga niwe uzikila wika onebya na biashara wika, nataka uanzishe ukaone Mungu. Hata kama ni 5,000 uko nayo, anzisha kitu, utaenda kuona Mungu. Siku moja utanikumbuka, ukaambia Kavimeli yetu akomania na akubandu baza na ni wandeli, sema amen. Kile unataka ndio utaitisha Mungu. Kama ni biashara unafanya, hiyo mchanga itaenda kukubali. Eviano ya Mungu atakumaintain katika jina la Yesu. Baba, ninaombea, funga macho, ninaombea mchanga hiyo watoto wako wameshika. Hiyo ni ishara ya kuamini, na maandiko inasema Second Chronicles 20:20, aaminie nabii anapokea thawabu la kiunabii na atafaulu. Anayeamini Mungu, whosoever will believe and trust in God will be established, and whosoever believes in his prophets will prosper. Nimeombea mchanga hiyo. Hiyo sio mchanga ya kawaida. Yeyote atakayeintafia kwa biashara na kazi zao wanazofanya apigwe na nguvu za Mungu ghafla.
Yes.
In the name of Jesus Christ.
Jesus Christ.
Nimewafungulia njia za customers, roho ya kukaukiwa nimewaondolea, roho ya kuchokea bure, I cast it now in the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Name of Jesus.
Chonze mukaika kitafaulu, na yeyote atakayepitia amwange ndumba na irizi zake akamatwa na anointing ya leo in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Wengine ni maduka, wengine ni biashara kubwa Bwana wameweka, ninazikabidhi mikononi mwangu. Roho ulionipa ya kuinua ikawainue katika jina la Yesu. No weapon shall be set against thee, my people will prosper in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. It is done and it cannot be otherwise. Sema amen.
Amen.
Weka chini upigie Yesu makofi. Basi nataka kuwabariki in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, mkaone Mungu.
Son of the living God.
Lakini si waniletee sadaka, si nimewasumbua sana.
Hallelujah.
Unajua watu hawajuangi kutoa, wanasemanga wewe basi ati basi ni unajua watu walizoea mapasta vibaya, ndio ati watu wale maendangi na metiki we magoti magwenda maili ana 01 682 tina na gunu kwenda ngumbie na mayagunu namba ya kwanu pestie 0701 682 885, 0701 682 885.
Media namba ya simu 07.
Hey, leta kitu wewe nikubariki mkaone Mungu. Kama unaweka weka kwa simu ukaone Bwana. Lugha halo kashit safala hadi arusisa Lady Rina.
Ai Nora ndatembea Nora. Ya Nora.
Ona mzee ndambe tenze mboti wa kithaitho mukoniende. Pigia Yesu makofi mazuri.
07.
01 0701 682 885. Jina yangu ndiyo mzuri hii dunia yote, kama sio Edwin Kanzo. Yaani sita kwa nia sio dunia yenu. Kama hakuna ingine kama hiyo. Hey.
07.
They shall do will prosper all the days of their life in the name of Jesus Christ. Hey, harakisha tuombe maombi ya mwisho. Yesu we, umenitoa mbali, Yesu we, kwa huduma yangu, Yesu we. Sawa. Sawa, nũndũ ndi wa kanisani, ndimũkemea. Sawa, unajua mimi nakemeanga watu sana. Usione. Nimemaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, liabudiwe jina lako. Hagai anasema 1:3 pale ukiteremka ya kwamba eti watu wangu wanaweka mifuko iliyotoboka toboka, hakuna kitu wanaweza wakaweka kikafaulu na kuwasaidia katika maisha yao. Basi na mimi naomba kwa neema na rehema ulionipa, in the name of Jesus Christ, kupitia sadaka na zaka zile wamekutolea kwa roho safi, nimeshona shona mifuko yao, hawatakuwa wanapokea pesa ikimwangika, ikienda kwa magonjwa, ikienda kwa madeni. Bwana Yesu, utawakiririmia neema ya kutosha na mapato yao, wasije wakakaukiwa tena, in the name of Jesus Christ. Thank you, my Father and my Master. Nimebariki kila mmoja aliyeingia mahali hapa, kuingia na kutoka, na chochote kitakachofanywa na utoleaji wote nimeukabidhi mikononi mwa Bwana. Mbarikiwe mkiingia, watoto wangu, na mbarikiwe mkitoka, mbarikiwe kijijini na mbarikiwe mjini, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. And all people say amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Thank you very much.
Yes, nĩ mũvea mũno.